Habari ya jioni mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo ni kwamba ile kesi dhidi ya Rigathi Gachagua imeweza kuahirishwa na itakuwa inasikizwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka ni wa 2024. Na hii ni kumaanisha kwamba bado Rigathi Gachagua ndiye ataendelea kuwa naibu wa rais na ndiye ataendelea kushikilia ile ofisi ya naibu wa rais, kinyume na vile ambavyo ilikuwa imepangwa na William Samoei Ruto ili Kithure Kindiki akuje kuingia kwenye ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini kwa uamuzi wa mahakama mpaka sasa hivi ile conservatory order ambayo ilikuwa imetolewa kumsimamisha Kithure Kindiki na kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki bado imeweza kusongeshwa mpaka tarehe 29 ndio uamuzi utakuwa unatolewa pale kama Rigathi Gachagua bado ataendelea kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama ataondolewa, alafu Kithure Kindiki waendelee na mipango ya kumwapisha kama tu vile ambavyo William Samoei Ruto anangoja Rigathi Gachagua aweze kubanduliwa ndio Kithure Kindiki aweze kuchukua ile ofisi yake. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, kuna habari zingine za kusikitisha kutoka pale hospitalini kuhusiana na afya ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wiki iliyopita mtazamaji wangu, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anafanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti, aliweza kugonjeka na akakimbizwa hospitalini, ambapo aliweza kukaa pale hospitalini kwa zaidi ya siku 3 akipata matibabu. Na kipindi kile daktari alikuwa amesema ya kwamba Rigathi Gachagua alipofikishwa pale hospitalini alikuwa na maumivu mengi kwenye kifua chake. Na sasa siku ya leo mtazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka kwa yule daktari ambaye anamhudumia Rigathi Gachagua ni kwamba Rigathi Gachagua ameugua tena, na sasa hivi ameugua zaidi hata kuliko vile alikuwa ameugua kile kipindi kingine. Sasa hivi Rigathi Gachagua anaugua ugonjwa wa moyo kulingana na habari ambazo tunazipata sasa hivi. Dr. Gikonyo says Deputy President Rigathi Gachagua has been diagnosed with broken heart syndrome. This condition affects the heart's ability to pump efficiently by weakening the left ventricle, the main pumping chamber. Hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka hospitalini siku ya leo, na ambapo Rigathi Gachagua sasa hivi anaendelea kupokea matibabu. Na hii mtazamaji, pengine inasababishwa na stress ambazo anazipitia kuhusiana na hii impeachment motion dhidi yake na vile ambavyo hii kesi imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu pale mahakamani. Mahakama ingekuwa ilitoa uamuzi hapo jana tarehe 24 kulingana na vile ambavyo walikuwa wamesema, lakini haikuweza kutoa uamuzi kuhusiana na uwepo wa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ama kuondoka. Na ni mambo kama haya ambayo pengine yanachangia haya magonjwa ambayo yanamkumba mara kwa mara naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini sisi hapa kama BM Daily Politics tunamwombea uponyaji wa haraka na kumtakia kila laheri, na tunamtakia afya njema. Tunamwombea aweze kupona na aendelee na shughuli zake, na pia aendelee kufuatilia hii impeachment motion dhidi yake. Hapo awali Rigathi Gachagua alikuwa ameikashifu serikali ya William Samoei Ruto na haswa National Intelligence Service ambayo imekuwa ikimfuatilia kwa mara mbili ikijaribu kumwekea sumu. Na sasa mtazamaji, tukirudi hapa mahakamani, ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki. Unajua, kwa matumaini yao ama kwa matarajio yao walikuwa wanadhani ya kwamba leo ndio siku ambayo Rigathi Gachagua angetangazwa rasmi kuwa ameondolewa ndani ya serikali. Na mara moja William Samoei Ruto alikuwa yuko tayari. Kutoka kitambo William Samoei Ruto amekuwa tayari. Baada tu ya kumteua Kithure Kindiki, amekuwa tu akingojea uamuzi kutoka mahakamani kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, ndio sasa naye William Samoei Ruto aweze kuchukua jukumu na uamuzi wa kumwapisha Kithure Kindiki na kuingia kwenye ile ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto pamoja na wenzake ambao wanataka kumappoint Kithure Kindiki ili aingie kwenye ofisi ya naibu wa rais. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikikuelezea, kuteuliwa kwa Kithure Kindiki hakukuwa halali, hakukuweza kufuata zile ratiba na sheria ambazo zinastahili ndiposa Kithure Kindiki afikie mahali pakuwa nominated ama pakuwa approved by parliament na pia kuwa appointed by William Samoei Ruto ili aweze kumreplace Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto tangu aingie kwenye uongozi hajawahi kutengeneza IEBC, na IEBC ndio inashughulika na mambo kama haya, mambo ya kumreplace Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mpaka William Samoei Ruto aweze kutimiza hayo mambo kulingana na katiba, mpaka atimize hayo mambo ndio vacancy iweze kutangazwa kutoka kwenye IEBC ya naibu wa rais. Haya, baada ya hapo ndio William Samoei Ruto apeleke jina ambalo litafanyiwa upelelezi, waangalie stakabadhi za Kithure Kindiki kama anastahili ama anafaa kumreplace Rigathi Gachagua. Alafu baada ya hapo ndio jina la Kithure Kindiki litapelekwa kwenye bunge la kitaifa, nao waweze kumfanyia vetting na wamuapprove ili akakuwe appointed by William Samoei Ruto. Lakini kuna njia mingi za mkato ambazo zimeweza kutumika ndiposa Kithure Kindiki afikie hapo mahali pakuwa nominated na akakuwa vetted na parliament the same day, kumaanisha kwamba walikuwa tayari na wanataka kufanya tu vitu bila kufuata sheria vile ambavyo inafaa. Ili zoezi la kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua ndio zoezi la kwanza kabisa tangu kutengenezwa kwa katiba ya nchi ya Kenya pale 2010. Hakujawahi kuwa impeached naibu wa rais kama vile ambavyo William Samoei Ruto anamfanyia sasa hivi William Samoei Ruto. Kwa hivyo hili ni jambo geni hapa nchini Kenya kwa mahakama, kwa parliament, kwa Senate, kwa William Samoei Ruto mwenyewe, kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo ambalo ni geni, na kwa hivyo lazima kuna shortcomings ambazo zitashuhudiwa, kwa sababu pengine hata William Samoei Ruto mwenyewe anafanya hivyo kwa sababu hajui zile ratiba ambazo zinastahili kufuatwa ndiposa aweze kumreplace Rigathi Gachagua. Kwa hivyo uamuzi sasa wa kuteuliwa kwa Kithure Kindiki na kuwa sweared unategemea na uamuzi ambao utatoka pale mahakamani. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea, lazima ratiba zote zifuatiliwe, sheria ziweze kufuatiliwa. Kama Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali kwa njia ambazo zinafaa. Hawawezi tu kumuimpeach kwenye bunge la seneti na wadhani ya kwamba hivyo wamemalizana na Rigathi Gachagua. Bado safari ni ndefu na Rigathi Gachagua bado ndiye anashikilia ile ofisi ya naibu wa rais mpaka sasa. Kithure Kindiki aliweza kuteuliwa, lakini ripoti hazijatokea kwamba Kithure Kindiki ameachana na ile kazi yake ama ameresign. Kwa hivyo bado Kithure Kindiki ni waziri na hakuna vile ambavyo William Samoei Ruto atamuappoint Kithure Kindiki angali ni waziri mpaka aresign ndio aweze kupewa nafasi ya deputy president ambayo inashikiliwa sasa hivi na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji, hacha tusubiri ni uamuzi gani ambao utakuwa unatolewa siku ya Tuesday next kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua ambaye imeanza kuchukua mkondo mpya. Sasa hivi hawaelewani pale kati ya wale wawakilishi wa Rigathi Gachagua, wawakilishi wa William Samoei Ruto, na pia kuteuliwa kwa wale majaji watatu ambao wanasikiza hii kesi dhidi ya impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Mtazamaji, kabla sijatamatisha, ningekuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yanaendelea kushuhudiwa pale kwenye mahakama. Je, ni kweli Rigathi Gachagua ataibuka mshindi ama atashindwa na nafasi yake iweze kuchukuliwa na Kithure Kindiki kama vile ambavyo William Samoei Ruto amepanga? Lakini kwa sasa hivi habari ambazo ziko trending hapa nchini Kenya ni kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kugonjeka ghafla, tena ni ugonjwa ambao ni mbaya zaidi kuliko ule ambao walikuwa amegonjeka hapo awali. Wakenya wanamweka kwenye maombi ili aweze kupona na arejelee kazi zake na aweze kufuatilia hii impeachment motion dhidi yake ambayo imeelekea kwenye mahakamani. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha, ningekuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.